Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia
Zanzibar imeandika historia mpya kwa kuadhimisha Siku ya Mji Mkongwe, Mji Mkongwe, Hifadhi ya Dunia. Kwa mujibu wa historia ya mji huo, ulianzishwa mwaka 1830 wakati wa Sultan Said alipohamisha mji wake mkuu kutoka Oman na kuweka makazi yake mapya katika kisiwa cha Unguja, Zanzibar, pwani ya Afrika Mashariki. Unaitwa Mji Mkongwe kwa sababu ulikuwa mji wa kwanza kujengwa na kuipa Zanzibar umaarufu na kuwa kivutio cha biashara ya kimataifa, hasa karafuu na biashara ya utumwa. Mji huo pia ni kivutio cha utalii. Watalii pamoja na wageni kadhaa wanapoingia Zanzibar, moja ya sehemu ambayo wanapenda kutembelea ni Mji Mkongwe, ambapo majengo yake bado huonekana kama kivutio kikubwa, ambapo yamejengwa miaka mingi iliyopita. Katika kuweka tunu ya historia Zanzibar, Wazanzibari wametakiwa kuuthamini na kuuenzi Mji Mkongwe katika kuhakikisha mji unabaki salama na unabaki katika urithi wa dunia. Akifungua Siku ya Mji Mkongwe, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Leila Mohamed Musa amesema kuna kila sababu ya kila mmoja kuchukua jitihada za kuutunza mji huo ambao ni urithi wa dunia na kivutio cha watalii Zanzibar.
Katika kitu ambacho naomba katika kila maadhimisho ya siku hii ya Mji Mkongwe, ni lazima tuthamini tunu ambayo tuko nayo. Mji Mkongwe huu ili lazima uendelee kuwa Mji Mkongwe, ni lazima tuutunze. Kila mmoja wetu hapa ana nafasi na athamini nafasi alionayo ya kuona kuwa tunatunza na tunathamini cha kwetu. Mji Mkongwe lazima tukiri, kwa sasa una changamoto kubwa sana ya ubovu wa majengo mengi ambayo yapo, pamoja na jitihada ya serikali ambayo tunachukua ya kuona kuwa majengo haya tunatafutia wawekezaji kuendelea kuyajenga na kuyaboresha ili yawe madhubuti, ili mji huu mkongwe uendelee kubakia kuwa mkongwe, lakini ubakie kuendelea kwa vizazi vitakavyokuja, generation na generation, miaka na miaka, kama ambavyo sisi tumerithishwa na wazee wetu na tukaukuta Mji Mkongwe uko salama. Itakuwa ni wizi wa fadhila kama tutashindwa kuurithisha mji huu kwa kizazi chetu kitakachokuja ukiwa katika mikono salama, lakini pia ukiwa ni mji ambao salama, lakini mji ambao ni kivutio.
Pia amesema serikali ya awamu ya 8 ina nia ya kuufanya mji huo kuendelea unabaki katika hadhi ya urithi wa dunia kwa kuboresha miundombinu na kuyafanyia ukarabati majengo yaliyomo ndani ya Mji Mkongwe.
Na serikali ya awamu ya 8 imeshaweka wazi juu ya azima yake ya kufanya Mji Mkongwe kuwa ni kivutio bora cha utalii. Zanzibar tunajulikana, na hata mkiona katika zawadi ambazo tunapata awadi mbalimbali ni kwa ajili ya beach. Tumesema serikali ya awamu ya 8 tunabadilisha gia kwa Mji Mkongwe. Lazima tuje tupate awadi, hata kama si mwakani, lakini ndani ya kipindi hichi tupate zawadi ya heritage, mji bora wa dunia wa urithi duniani. Hii ndio nia yetu.
Msanifu majengo kutoka Mamlaka ya Mji Mkongwe Said Abdulaziz Ali amesema sherehe hizo zitaonesha jamii namna ya kuhifadhi Mji Mkongwe na kuhamasisha utalii na urithi ili kuhakikisha Mji Mkongwe unabaki kuwa ni urithi kwa vizazi vijavyo.
Tupo kwa ushirikiano na taasisi nyingine hapa, tupo na Kamisheni ya Utalii, tupo na idara ya makumbusho, sote kwa pamoja tunashirikiana katika kuadhimisha hii siku ya Stone Town Day, siku ya Mji Mkongwe. Maonyesho haya kiufupi ni kama kuadhimisha, ni shamra shamra tuseme za awali za kuadhimisha siku ya Mji Mkongwe ambayo kwenye sherehe hizi tumepanga kuwaonesha namna gani kwa upande wa Mji Mkongwe huku tunataka tuwaoneshe namna gani tunaweza kuyahifadhi na kuyatunza majengo ya Mji Mkongwe, lakini Kamisheni ya Utalii nao pia kama kawaida yao ni kupromote mambo ya utalii, pia na idara ya makumbusho na mambo ya kale wao wapo kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya kale pamoja na urithi wetu. Kwa vile sote tunashirikiana kwa pamoja hapa, lengo ni kuhakikisha mji wa Mji Mkongwe ambao ni tunu ya taifa tunaweza kuitunza na kuweza kuwawezesha watoto wetu na vizazi vyetu vijavyo viweze kuona mji upo kwenye hali nzuri na katika hali ya kupendeza.
Maonyesho hayo yamewapa fursa ya wajasiriamali kuweza kujitangaza pamoja na kuonyesha asili ya vyakula vya Mzanzibari.
Ni vyakula vya kawaida, lakini ndo tofauti na vile tunavyoviona sasa hivi kama vileja nini ambavyo vinasababisha makemikali na nini, lakini hivi hapa tunatumia kiasili, tunavipika kiasili. Kwa hiyo tunavikuta faida nyingi tofauti na vile vya kisasa.
Yanatupa fursa nyingi, kwanza kujulikana, tukaonekana na kutangaza biashara zetu kama hivi, kwa sababu kama sio wajasiriamali wadogo wadogo ambao hatujulikani na wala biashara zetu hazijulikani. Kwa hiyo yanapotokea maonyesho kama haya tunapata kujulikana na kuonekana, tukapata kuboresha zaidi yani biashara zetu ambazo tunazifanya.
Katika kuadhimisha siku hiyo pia itaambatana na matembezi maalum ambayo yataanzia Mji Mkongwe, yatahudhuriwa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Mustafa Kitwana. Zanzibar ni mara ya kwanza kuadhimisha siku ya Mji Mkongwe. Thwaiba Ali, Zenj TV Online.
Education Plus Academy inatangaza kuwa imeanza kuandikisha wanafunzi wapya kwa mwaka mpya wa masomo 2022 kwa wanafunzi wa baby class, maandalizi, msingi pamoja na kidato cha kwanza.
Education Plus Academy ni shule ya kisasa inayofundisha kwa kufuata mitaala ya serikali, inasomesha kwa lugha ya Kiingereza na yenye walimu wa kutosha na wenye sifa na umahiri katika ufundishaji.
Shule inasomesha kwa vitendo ikiwa ni pamoja na utumiaji wa laboratory na matumizi ya library. Shule inafundisha kompyuta na madrasa bure kwa wanafunzi watakaojiunga na shule hiyo. Shule ni ya kutwa na ina usafiri wa uhakika kwenda na kurudi, chakula muda wote wakati wote wa masomo. Shule ipo katika mazingira mazuri na viwanja vya michezo. Shule ipo Chuini Ziwani, wilaya Magharibi A. Usajili wa wanafunzi wapya unaendelea hadi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ofisi zipo wazi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 za jioni, na siku za Jumamosi na Jumapili ofisi zitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 9 za jioni. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao Chuini Ziwani au wasiliana nao kwa simu namba 0773848200 au 0773670757. Shime mnakaribishwa. Wahi sasa, nafasi ni chache. Education Plus Academy, a journey toward excellence. Asante.